Na mwanamichezo ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazokusogezea. Kama bado hujaungana na familia ya wanamichezo, basi ni kusihi subscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapo yaweka. Baada ya kutamatika michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara, Coastal Union dhidi ya Simba, Simba akibuka na ushindi wa bao 2-1 kule Mkwakwani jijini Tanga, na Yanga akishinda mchezo wake dhidi ya EF ambapo alimkandamiza EF bao 5-0. Shirikisho la mpira nchini TFF limetoa adhabu kwa matukio ambayo yalijitokeza katika michezo mbalimbali ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Kubwa zaidi ni mchezo wa Coastal Union na Simba ambapo tukio la Kibu Dennis na Mzamiru Yassin ambao walitoa taulo la mlinda mlango wa Coastal Union Ley Matampi baada ya kuashiria ashiria za kishirikina kwamba taulo lile huenda ni ushirikina, hivyo kulitoa katika lango la timu hiyo. Hivyo taarifa ya TFF inasema wachezaji Kibu Dennis na Mzamiru Yassin wa Simba wametozwa faini ya shilingi milioni 1 kila mmoja kwa kosa la kuonekana wakiondoa taulo la mlinda mlango wa klabu ya Coastal Union Ley Matampi lililokuwa limewekwa pembeni ya lango wakati mchezo tajwa hapo juu ukiendelea, jambo hilo ashiria imani za kishirikina. Adhabu hii kwa kuzingatia kanuni ya 41 kifungu cha 5 ya Ligi Kuu kuhusu udhibiti wa wachezaji. Hilo ni kosa walilofanya Kibu Dennis lakini na Mzamiru Yassin kwa kila ambacho kilitokea. Lakini pia kamati hiyo klabu ya Azam imetozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la shabiki wake mmoja ambaye jina lake halikufahamika kuonekana akiingia kiwanjani na kumwaga vitu vyenye asili ya unga wakati wa mapumziko ya mchezo tajwa hapo juu. Adhabu hii ni kwa kuzingatia kanuni ya 47 kifungu cha kwanza ya Ligi Kuu kuhusu udhibiti wa klabu. Hayo ni baadhi ya makosa yaliyojitokeza, lakini pia ni adhabu ambazo zimetolewa na TFF kufuatia vitendo ambavyo sio vya kiungwana, lakini vitendo vinavyoashiria ushirikina katika ligi yetu ya NBC Premier League. Tuandikie maoni yako juu ya adhabu hizi. Adhabu kwenda kwa Azam kwa maana ya shabiki ambaye alimwaga vitu vilivyoashiria kwamba ni imani za kishirikina, lakini pia na wachezaji wa Simba Kibu Dennis na Mzamiru Yassin ambao waliondoa taulo la mlinda mlango wa Coastal Union Ley Matampi lililokuwa limewekwa pembeni ya lango wakati mchezo ukiendelea. Tuandikie maoni yako kwenye upande wa comment, lakini pia usahau kusubscribe channel yetu ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokusogezea.